Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameshikilia msimamo kuwa gharama ya maisha siyo sehemu ya mazungumzo baina ya serikali na viongozi wa upinzani. Ichung'wah amesema kamati iliyobuniwa haitajadili masuala mengine kando na ajenda tano zilizobuniwa. Amesema gharama ya maisha ni jukumu la serikali na wala sio jukumu la upinzani kuangazia. Haya yanajiri baada ya mrengo wa Azimio la Umoja kuteua kamati itakayowakilisha mrengo huo katika mazungumzo na serikali, akiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, miongoni mwa viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Na katika habari zingine ni kwamba mrengo wa Azimio la Umoja umetishia kumshtaki Rais William Ruto kwa kuweza kumsamehe aliyekuwa afisa mkuu wa KEMRI Davy Koech na wengine 36